Shukrani mbele za Bwana zinatengeneza atmosphere, zinatengeneza hali ya hewa, zinatengeneza hali ya kimiujiza. Hakuna muujiza ambao unatokeaga kwenye masikitiko. Hakuna muujiza ambao unatokeaga kwenye majonzi. Muujiza wote ambao unautafuta kutoka kwa Mungu lazima uzaliwe kwenye mazingira yenye shukrani, mazingira yenye furaha, mazingira yenye shangwe na nderemo ndani yake. Huwezi kupata muujiza kwenye mazingira ya huzuni na majonzi. Kwa hiyo huwezi kupata mpenyo kwenye hali ya kulalamika na kulaumu. Ukisoma maisha ya Yesu utaona alikuwa akiingia, yule mtoto alipokufa, alipoenda kwenye ile nyumba, akakuta analia, akamwambia msilie, mtoto hajafa, amelala tu. Wakaanza kumcheka. Akaona okay, dawa yenu ni nini? Wote wabaki nje. Akaenda yeye na wazazi wa yule mtoto. Wengine akawacha nje, kwa sababu alijua hawa watu nikienda nao kule ndani atmosphere ya mule haitakuwa ya furaha, haitakuwa ya shangwe, haitakuwa ya shukrani, itakuwa ya huzuni. Na ikiwa ya huzuni, sio mazingira bora ya kuzalisha muujiza. Ndio maana ili yai litotoe kitoto linahitaji mazingira fulani ya joto. Ndio maana walipoona kuku ni wachache na kulalia na kuwa shida na wanataka mayai, wataalamu wakatengeneza mashine ambayo itatoa joto kama lile lile ambalo kuku anatoa, ili wakiweka mayai mule lile joto liatamie. Yai halitotolewi likiwa nje, yai linatotolewa likiwa ndani kwenye joto, kwenye hali ya joto fulani. Kwa hiyo mazingira ya furaha na shukrani yanatengeneza muujiza kutokea. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa 40 hadi 43. Wewe soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 44. Habari ya Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4 kaburini. Soma mstari wa kwanza mpaka 44, Yohana sura 11. Lakini ukisoma 40 hadi 43 ni mahali ambapo unakuta Yesu anaenda. Alipokutana na kina Martha na Mariamu wanalia. Wakasema, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yetu asingekufa. Maana nini? Yesu ungekuwepo asingekufa. Kwa wanajilaumu na wanalaumu kwamba ulikuwa wapi siku zote? Tukutumia taarifa mara ya kwanza ukuja, tukutumia taarifa mara ya pili ukuja, umekaa huko mpaka alipokufa, na alipokufa bado ukuja, umekaa mpaka tumemzika, amekaa kaburini siku 4 ndio unaonekana. Ungekuwepo. Kama sisi tunavyosemaga, kama isingekuwa hiki, kama ningekuwa kwenye mazingira fulani. Ukishaweka kisingizio, kisingizio kinachokuja kwako kinakuja kukondolea muujiza wa kwako na kinakuja kukunyima nafasi ambayo Mungu amekuandaa hapa duniani. Unapoona furaha inaondoka kwako, unapoona shukrani zinakoma ndani ya kinywa chako kumshukuru Mungu, ujue kabisa ni mazingira ya kuzalishwa kitu kipya kwenye maisha yako yanapotea. Na ukitaka miujiza, matendo makuu ya Mungu, maajabu ya Mungu, matendo ya Mungu, mkono wa Mungu endelee kudhihirika kwenye maisha yako, lazima utengeneze mazingira ya kuincubate yale mambo ambayo Mungu anataka yazaliwe kwako. Na njia mojawapo ni kumshukuru Mungu. Kwa Yesu akamwambia, acheni kulaumu, acheni kulalamika. Mkiamini mtauona wokovu wa Bwana. Yote yanawezekana. Alipofika kaburini pale, twendeni mkaonyesha mmemweka wapi. Alipofika pale akamwambia toeni jiwe. Martha akamwambia, Bwana ananuka, amekwisha kukaa humo siku 4. Yesu akamwambia, sikukwambia kwamba ukiamini utaona wokovu wa Bwana? Akamwambia, ninaamini kwamba atafufuka katika ufufuo wa wafu. Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo. Kwamba unapokuwa na Yesu hapana kwa hakuna time. Mazingira ya shukrani yanakata swala la muda, yanaua swala la kusubiri, yanaua swala la kusubiri mwaka kesho na mwaka kesho kutwa, yanakupa wakati uliopo. Kwa sababu wakati Lazaro anasubiri kufufuliwa katika ufufuo wa wafu, Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo. Huo ufufuo ambao unausubiri miaka maelfu yanayokuja, mimi ndio huo, niko sahihi hapa. Kwa hiyo mazingira ya shukrani yanatengeneza mazingira ya Yesu, kwa sababu Mungu hukaa katika sifa. Anapokaa katika sifa, anaua ule muda wa kusubiri, anaua ule muda wa kungojea, anakupa kwa wakati ambapo yupo, kwa sababu anapokuwepo hafungwi na muda. Na angalia, ilibidi Yesu abadilishe kwanza mazingira. Alipotangulia na kulalamika na kusononeka na kulaumu, Yesu akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Alimshukuru Mungu kwanza kabla ya kufanyaje, ya kumuita Lazaro. Then akamwambia Lazaro njoo.
Alitoka kwenye mazingira gani? Sababu alijua nikimwita Lazaro bila kuaffect mazingira niliyomo, bila kuathiri mazingira niliyomo, Lazaro hatatoka. Ili atoke inabidi kwanza ni athiri mazingira niliyomo. Ndio maana hakunaga maombi bila kwanza kumshukuru Mungu. Ndio maana hakunaga ibada bila kumsifu na kumwabudu Mungu. Kinafanyika kitu gani? Tunaathiri mazingira tuliomo ili yawe tayari kuachilia kitu cha kimungu. Na sisi tayari tumejitengenezea mazingira ya kubeba kile kitu cha kimungu kinachoachilia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama unataka kuona matendo makuu kwenye maisha yako, lazima umeze mazingira ya huzuni na majonzi kwa shukrani, kwa shangwe na utukufu na sifa kwa Bwana. Kiwango cha furaha unachokuwa nacho au kiwango cha shukrani unachokuwa nacho ndicho kinachoamua kiwango cha ubora wa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu shukrani na hali ya moyo wako ya furaha ndio inayoathiri mazingira uliomo, na kila kitu kwenye maisha yako kinaathiriwa na hali ya moyo wako wa shukrani. Kwa hiyo maisha yanaanza kuisha pale ambapo furaha inakufa ndani yako. Mithali 15:15, siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, lakini ukunjufu wa moyo ni karamu ya daima.
Ni mbaya.
Kwamba maisha yako yanaanza kuisha pale ambapo furaha yako inakufa ndani yako. Kwa unapopoteza furaha ndani yako, uwe unajua kabisa kwamba nimeanza safari ya mwisho wangu wa maisha. Mithali 17:22 inasema,
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa.
Sasa hii roho iliyopondeka, Kiswahili kimesema iliyopondeka, sio kupondeka ile ambayo ya unyenyekevu ambayo Biblia inaiongelea kwamba moyo uliopondeka Mungu hutodharau, sio staili hiyo. Moyo wenye huzuni, moyo wenye majonzi, moyo wenye kusononeka, moyo wenye mizigo. Umekaa moyoni, umebeba watu, umeshikilia watu, hutaki kusamehe, hutaki kuachilia. Sasa nikwambie wewe kama umeokoka alafu unambeba mtu moyoni, kwanza ujue ni kwa uangamivu wako mwenyewe, ni kwa kukumaliza mwenyewe. Maana nini? Hautakaa maisha marefu. Kesho kesho utakuwa na ugonjwa wa moyo. Na saa nyingine ndio maana mnenepi, sababu anasema hukausha mifupa. Kuna watu wengine hawataki kuguswa, hawataki kusemwa. Ukiwaambia jambo wanakuchukia. Sikia nikwambie, kama umeokoka, make up your mind kwamba sitamweka mtu moyoni, sitatembea na mtu moyoni, sitambeba mtu moyoni, sitakubali huzuni ingie moyoni, sitakubali mtu aniudhi afu nitembee naye moyoni. Unapotembea naye moyoni, unakuwa umebeba sumu ya kukuangamiza mwenyewe. Moyo changamka ni dawa nzuri, kwa sababu furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Nguvu ya Mungu haiwezi ikawa ndani yako alafu kuna vitu ndani yako vikawa vinaendelea ambavyo sio sawa. Mtu akikukwaza, kuwa kama chujio, usiwe kama sponge, kuwa kama chujio kwenye maji. Huku Mithali 15:15 inatuambia moyo uliochangamka, moyo wenye furaha ndani yake, anasema ni karamu ya daima.
Amen.
Maana nini? Kuna maisha ambayo yanaendelea ndani bila kukoma. Lakini moyo wenye huzuni kwenye Mithali 17:22 anasema kwamba ni sumu, unakausha mifupa. Kwa hiyo mazingira, kwa kutokuwa na furaha ni mlango wa kutoka kwenye maisha. Huzuni inakuja kuua maisha ya mtu, inakuja kuondoa uhai wa mtu, inakuja kuharibu kesho ya mtu. Unapona furaha inaondoka kwako, ujue umefungulia mlango wa ukomo wa maisha yako. Kwa unapokataa kufurahi, unakataa maisha. Unapokataa kuwa na moyo kuchangamka, maana nini? Umekubali mauti. Na haijalishi tutaomba kiasi gani, unaweza kujikuta umekufa kabla ya wakati. Ndio maana wale wote ambao hawawezi wakacheka, ambao wana huzuni, huwa wadumu muda mrefu. Wanaokaribiaga kufa wote waga wanakuwa na huzuni. Nenda hospitali utajua. Unajua ukiwa hospitalini utagundua, nenda kutembelea vitanda. Wale ambao unaona wana furaha, nenda wiki ijayo hutawakuta, wameruhusiwa. Wale ambao hawawezi wakatabasamu hawawezi wakadumu muda mrefu. Hisia zako zinaathiri maisha yako.